Rapa Nay wa Mitego bwana ameibua gumzo siku leo baada ya kumposti mwimbaji Sarafina kwenye ukurasa wake wa Instagram picha fulani hivi amekiwa Sara kwenye mapozi fulani hivi. Alafu Nay hakuandika chochote zaidi ya kuweka emoji mbili za love, yani emoji zenye vikopa kopa hivi. Sasa hiyo imeshtua wengi ambao zaidi ya watu 5,000 walilike picha hiyo na wengine 150 wakaweza kucomment vitu tofauti tofauti kushtuka kutokana na gumzo hilo ambalo Nay amelianzisha. Limeacha maswali, haijulikaniki kwamba ni project ama ni uhusiano wa kimapenzi ambao umeibuka ama umezaliwa kati ya Nay wa Mitego pamoja na Sarafina, kwani kwenye baadhi ya comment namuona msanii Kontawa akija akiita raisi na kucheka, lakini pia Baddest 47 yeye alikuja akaweka emoji kashtuka hivi kama yeye kwamba kuna nini, kuna habari gani, kuna nini kinaendelea. Na wengine akasema vipi, mbona no caption alafu posti ya asubuhi na mapema. Wengine wakauliza unataka kusemaje raisi? Mwingine akasema maelezo ya nyooke. Mwingine akasema huyu dada kuimba anaimba ila shida mavazi yake ndio shida, kujistiri hawezi kabisa. Wengine wakashtuka akasema brother, si tushazoea walonyoa bana, hela za saluni saa itakuwaje? Mwingine akaja akasema rais wa kitaa ndani ya Pise Kishua, pamoja na wengine wengi ambao walishtuka. Bado Nay hajaeleza chochote kwenye simu, hatujampata, ila sasa hivi tuko na Sarafina ambaye yeye mwenyewe binafsi anazungumza kuhusiana na hili. Je, nini kinaendelea eti Sarafina?
Kuhusu nini jamani?
Tunaona Nay kakuposti kaeka vikopo vya love, watu wana comment
Ah,
eti
mi sijaona.
hujaona?
Mi sijaona.
Kaposti kwenye Instagram yake, kaposti picha yako the true boy akaeka pale na vikopa yani vi emoji viwili vya kopa.
Sasa jamani, simuulize jamani. Mtakuniua.
Lakini ni mwanao, mshikaji wako.
Ya, nini mshikaji wangu sana tu.
Ushikaji wenu ukoje?
Si ni marafiki mimi ninavyojua, lakini unavyoniambia hapo mimi sijaona.
Ipo Sara, ipo mpaka hebu angalia hapo bila kukata uone.
Kwa niingie Instagram.
Yaani mpaka watu wakaandika pale, Kuna watu unajua wameandikaje? Ngoja nikusomee comment baadhi za watu ambao wamefurahia hicho kitu. Sasa kuna mwingine ameshtuka, kuna mwingine akamuita rais wa kitaa, wakina Kontawa wamecomment. Yaani inaashiria huenda nyinyi mna ukaribu wa zaidi ya kile ambacho hata alichokiposti.
Mbona sioni lolote jamani? Au
Au mna wimbo mpya?
mimi siwezi kujua jamani, ambapo kupostiwa hapo itabidi umuulize kwa kweli, mimi sina majibu.
Lakini mna wimbo, mna project yote ambayo mmeifanya, labda ndio maana ameona aanze kutease mapema kwa staili hiyo.
Kwa kweli leo kuna joto, joto kali da.
Mmefanya kazi ila wewe hujui, labda ndo anataka kuitoa ama vipi?
Vidole umekutana mimi kwa kweli.
Imeshtua watu, imepostiwa masaa 7 yaliyopita, watu wameamka asubuhi wamekutana nao. Watu zaidi ya 5,000 wamependa hiyo posti na wengine zaidi ya 150 wamecomment kuhusiana na hiyo posti.
Okay.
Haijakushtua?
Kwa kweli mimi na Nay tu marafiki tu, alafu mimi sijui kwa kweli iliyotokea leo kwenye mitandao ni nini, labda tafute Nay. Yeye ndo atakuwa majibu.
Okay. Sawa, wakati mimi namtafuta Nay nimeona naye pia ulilike hapa fulani ambayo hujaiona ama sio like yako.
Sidhani kama itakuwa ni mimi. Mimi kwa kweli. Mimi na account nyingi za nanilii. Kuna fan pages kibao watu wananifungulia sana. Sijui kwa nini.
Msikute huko kwenye penzi, mtuambie sisi tujue
Inawezekana nipo kwenye nini?
kwenye penzi.
Jamani, vilo.
Kwa sababu saa
Mimi mapenzi ningekuwa nimeshawataarifu jamani, mimi sielewi nini kinatokea guys. What's happening?
ako status yako inasemaje? Uko single sasa hivi?
Mwaka mpya huu jamani.
Ndio umeanza.
Mambo mapya.
Huko na lolote huenda lipo.
Mambo mengi hapa duniani, lakini mi naona majibu yako unayapata kwa nini.
Sawa, hamna neno, ngoja tumtafute Nay awajibu watu wa
Atakupa majibu.
tusikie anatujibu nini. Ila kama lipenzi sisi tunasema hongereni sana, sisi ni mashabiki wazuri sana wa
Vido, ni nini? Ni nini jamani? Hongera zimeanza kuwa nyingi. Mtafute Nay.
Basi sawa, hamna noma Sara. Tuko pamoja. Haya, poa.
Haya.